Serikali imesitisha uzinduzi wa maeneo mapya ya utawala huko mashariki na kaskazini mashariki mwa nchi pamoja na shughuli za ugawaji mashamba katika sehemu za mipaka ya kaunti hadi baada ya uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi Agosti mwaka huu. Waziri wa usalama wa kitaifa Dr. Fred Matiang'i alisema hatua hiyo itazuia ushawishi wa kisiasa kwenye shughuli hizo na pia kuchochea mashikamano ama ushikamano baina ya jamii mbalimbali huko mashariki na kaskazini mashariki.
Serikali imesimamisha uzinduzi wa maeneo mapya ya utawala na uteuzi katika nyadhifa mbalimbali kaskazini mwa nchi ili kuepusha mizozo wakati huu wa msimu wa uchaguzi. Waziri wa usalama wa kitaifa Dr. Fred Matiang'i alisema atashauriana na Wizara ya Ardhi kusitisha shughuli za ugavi wa ardhi katika sehemu hiyo ambao umetajwa kuwa chanzo kikuu cha mizozo ya kila mara.
With a view to carrying on with those that are not controversial and putting on hold those that are controversial. Because if we put so many balls in the air, we are going through an electoral season and then we are trying to solve controversial land adjudication at the same time prepare for elections. One could be held hostage by the politics of the time and cause unnecessary conflict amongst our people.
Waziri pia amewahimiza viongozi katika kaunti ya Meru kutathmini pendekezo la kupiga marufuku ngamia kutoka kaunti jirani kuingia kwenye kaunti hiyo kutafuta lishe.
We must respect their authority and their powers according to the Constitution, but we are going to use lawful structures to request them to reconsider that decision because it's unnecessarily discriminative. And whatever objective they have, they can still achieve it without going that direction.
Wakati huo huo, baadhi ya wakazi wa kijiji cha Kimugandura, kaunti ya Laikipia, wametoa wito kwa halmashauri ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA kuchunguza mauaji ya kijana mmoja aliyeuawa wakati wa makabiliano na wafugaji. Wakazi hao walidai kuwa mvulana huyo wa umri wa miaka 17 kwa jina Apiti Lekartua aliuawa na maafisa wa usalama na kupigwa risasi walipokuwa wakipeleka ng'ombe kwenye kituo cha polisi cha sehemu hiyo baada ya kuwapata kwenye shamba moja la kibinafsi.
Awache mambo ya vita. Kama nataka uchunguzi ya kijana, waje tuchunguze na njia yote ile mpaka tuhakikishe tumeona hiyo askari. Hatutosheki.
Irene Mchuma Udim, Darubini.